Naam, waligani mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kutupiwa jiwe gizani na Diamond Platnumz kutokana na kile kinachoelezewa kwamba Diamond ni kama anamuonya Harmonize kwa kile kitendo cha kuwa katika mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Tunaona wakati akiwa na mahusiano na Kajala, Diamond anasema kwamba Harmonize ameingia kwenye penzi feki, baadaye atafute pesa na mwisho wa siku na kama anapotea. Mwisho wa siku penzi la Harmonize na Kajala likafa, lakini sasa hivi imekuja na hii mpya. Naomba nikusomea ujumbe wa Diamond, aliandika kwa lugha ya Kiingereza na nitakutafsiria alichokizungumza Diamond kwa Kiswahili. Aliandika hivi Diamond: "Disrespecting your body and wasting your money with different girls won't get you anywhere in life. I don't know when you all will be wise. Find yourself one girl or two girls and settle down. Highest three girls, or if you're going through a lot is four is okay." Hapa akisema hivi kwamba kuidharau miili yenu na kupoteza pesa zenu na wasichana tofauti tofauti hawatawapeleka popote maishani. Sijui lini mtakuwa na hekima. Jitafutieni msichana mmoja au wawili na mtulie. Kaa chini, pengine cha juu wasichana watatu, kama unapitia mambo magumu wanne inatosha. Akisema kwamba yani hapa kwenye ushauri wa Diamond kwa Harmonize kwamba haitakiwi mtu kuwa na wasichana zaidi ya wanne, au sio bana? Kwa sababu unapoteza muda, unapoteza energy, yani mwili wako unapotea, yani unachakaa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kingine ni kwamba unavyokuwa una wasichana wengi inakufanya unapoteza pesa nyingi sana, kwa sababu wale watahitaji matunzo, pesa, matumizi hapa na pale, watakula, watakunywa, au sio? Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, mwili wako pia unachoka, au sio? Na hapa akasema kwamba kama inawezekana au kama una hekima inabidi uwe na msichana mmoja ama wawili, tulieni chini. Lakini ukiongeza sana basi iwe watatu. Kama unapitia magumu basi wanne ni okay, yani wanne ni sawa. Sasa hapa akituma ujumbe huu, na hapa moja kwa moja inaonekana kwa ujumbe huu wa sasa ambao Diamond ameweza kuulenga ni jiwe gizani, ambapo inaelezwa kwamba Harmonize yeye jinsi anavyokuwa na wanawake tofauti tofauti. Kwa mfano tunaona ana mahusiano na Aunty Molly, mrembo kutoka kule South Africa, lakini pia tunaona ana mahusiano na Sanchi. Sanchi kuna moja ama nyingine ana mahusiano na Harmonize. Tunaona upendo wake kucheza ngoma ya Harmonize, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Sanchi yupo katika mahusiano na Harmonize. Sasa Diamond ameamua sasa kumpa somo Harmonize kwamba bwana, haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu ukiangalia big time tunaona yeye ndio aliyemtoa kimuziki, au sio bwana, yeye ndio aliyeweza ambapo tunaona kipindi kile ilimtoa katika lebo ya WCB, lakini kiachilia mbali na hivyo inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Diamond ni kama kila mtu anaendelea na mambo yake, maana Diamond pamoja na Harmonize kila mtu anaendelea na mishe zake. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Harmonize anapelekea ujumbe huko huko. Sasa ukifuatilia vizuri katika ukurasa wa Suraya ambapo tunaona kaandika vacation Zanzibar, akaweka pound, akaweka pale kuna kampuni na kuna moja ama nyingine, hii ni kampuni ya uogeleaji na wamempa hizo nguo, na kuna moja ama nyingine akawa anaimba nyimbo ya kidedea yake Harmonize. Sasa maoni kama yalikuwa kama ifuatavyo kwa mashabiki ambao wamefurahia kuona Harmonize akiingia katika penzi jipya, na kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanatamani kuona Harmonize akiwa na mahusiano na mwanadada kwa namna moja ama nyingine ambaye kiukweli wanaweza kusettle down. Mmoja akaandika kwamba kuwa mtu wa dini kazi nilisema mimi. Mmoja akaandika huyo ndio Suraya ninayemtaka bana. Mwingine akaandika kwamba chuma kimerudi kusaka ugali, au sio bana? Ehe, kuna moja ama nyingine kwa jinsi alichokifanya ni kama anasaka tonge. Mmoja kaandika ndio yule wa Juba au naona kengeza. Mwanake muda mwingi huwa alikuwa anavaa sana majuba. Lakini mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema kwamba Mungu akurudishe kwenye njia sahihi. Da, na Qur'ani ulikuwa unasoma kivipi tena? Maanake tunaona kipindi kile alikuwa ni Muislamu safi kabisa, alikuwa anavaa majuba, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba alikuwa ni yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sio vizuri. Lakini mwingine akaandika kwamba kashakata kamba, nilikuangalia ni siri yangu, ila Wachaga sio watu wa kuamini. Sema imekuwaje ghafla sana, si ndio yule wa Juba? Imekuwaje ghafla sana, ghafla sana, jua linawaka, hapana chezea njaa we, avae juba atakiona cha moto. Mmoja kaandika kwamba da, ila watu. Mwingine akasema hatari, mengine siwezi kuyasoma, ni ya kidini zaidi. Tulimiza ya mambo kipindi cha majuba. Upiri umemkaba pengine, amesema bonge la da, Harmonize njoo uone. Kwamba Harmonize haji ajionee alichokifanya huyu mwanadada na kwa jina la Sanchi. Mmoja kaandika kwamba hey Sanchi please check inbox, mara nyingine wana DM. Mwingine akaja hapa akasema yani mpaka dini. Haya, sasa ukiachana mbali na hizi comment za wadau mbalimbali, nikifuatilia katika ukurasa wa Harmonize hapa, yeye aliweza kulipost bana hii hapa, afa kaandika look how big boot can move. Hii ilikuwa ni siku ya jana ambapo tunaona watu walikuja na kumiminika wengi. Mmoja akaandika kwamba twende betu nyuma, ana kiuno kigumu, basi tu hivyo kajaliwa, mwambie ageuke. Mwesema huge mwesa si alianzaga kuswali huyu na kujisiri watu hapa na amerudi duniani tena. Hamna, alikuwa anaishi duniani na mpaka afe. Mwingine akasema kwamba Bombo Cloud, hebu leo like anyway. Mwingine akaja hapa akasema akatoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa ukurasa wa Harmonize akaandika Konde Boy katika ubora wake, kwani ni kesho. Hayo ndio mambo yako mzee Konde huyo, mbona pesa hajapewa? Hizi mboga huwa anazitoa wapi kaka mkubwa kiongozi Harmonize? Manake akisema kwamba hii itakuwa ni mboga kwa Harmonize, huwa anazitoa wapi? Lakini mwingine akaja hapa akasema nyimbo mbaya. Akasema bombo kama mambo yako haya, vitu vya Konde Boy kweli haujamtafuta, hiyo ni fimbo ya kuwachapa maex wako au sabana. Kwa hiyo kuna mamoja ama nyingine, tunaona hii alichokifanya Sanchi ni kama Harmonize ametumia fimbo kwa ajili ya kuwachapa maex wake. Hapa anazungumziwa Kajala, Jacqueline Wolper, Poshi na wengine, kwamba hii ndio fimbo ambayo anatumia Harmonize kuweza kuwanyoosha wale wabaya wake huko nyuma. Mmoja kaandika kwamba dada mara kisaziwa au mmoja sema kwamba tumerudi tena sokoni Konde kamata huyo nyashi na nyashi, usichanganyikie kaka, huyo inacheza kama aya. Mwingine akaja hapa akasema nilisema mimi nilisema tembo loading, nishajua kwa nini huyu dada alivaa hivi alafu akacheza wimbo wa Harmonize, kwani huyu ndo Shem Konde? Akimuuliza Harmonize, je, huyu ndo Shem? Namalizia comment kusoma, ipo siku utafunga macho utamani kuona hii picha utajilaumu. Haya, mmoja kaandika kwamba ndio nilichosema body nzuri dancing zero, manake body kubwa afu dance ni sifuri. Kwa hiyo tunaona Diamond ametoa maoni yake kuhusiana na Harmonize kuachana na wanawake, na pengine angekaa na hata mwanamke mmoja ingefaa zaidi, lakini sio kuwa na wanawake tofauti. Una maoni gani kuhusiana na maoni ya Diamond? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.